Another fine evening, as you can see, in our midst. Jipige intro kwanza boy.
In the beautiful suburbs.
Unajua mi wananijua?
Hii kizungu ikianza hapo lazima suburbs ingie hapo. Suburbs. Eh?
Mi nasikia fiti, yet another day, kupod kama kawa.
Uh-huh. Another episode.
Na leo tuko na mashodi bro, wamekuwa akilia madem nini nini, ndio
Bana. Bana.
Tulilia.
bado can set.
Mafans.
From my left.
Hey, beautiful Wambo.
Beautiful.
Yeah.
Awo.
Awo.
Feels good to be back.
Feels good to be back. You know, miss baby. Unajua hivyo.
Wala.
Umepotelea wapi?
Kwa kina ndoa tu, msijali.
Wamekurequest sana
Wakina
ama ulikuwa na mimba?
Pele approximately imekuwa miezi kadhaa tangu ukuje, ndio maana nauliza kama umekuwa na mimba.
Naona penye mnaenda lakini siwaambii mimi, siwaambii.
What is she get?
And on my right.
Here is Shamim.
Yeah.
Shamim Ron. First time in Hot and Juicy, and it's about to be hot and juicy.
And juicy.
Welcome to Hot Juicy.
I like that.
Now you are a member of Juicy Nation.
We are very juicy.
Maybe tuko na movement.
We are hot and juicy.
Soon tunaifanya ikuwe cult ya Juicy Nation. Juicy Nation. Kwanza you're hot.
Kabisa. And juice.
Ah.
Now that I think this is the right time to ask this. Now that you have ladies on set,
Okay.
Yes.
Yeah.
are you ladies also obsessed with Nyash? Ama huyu ni Lele na niambi?
Kusema tu ukweli, obviously speaking, personally.
Uh-huh.
Personally, okay. When you're present,
Yeah.
Personal.
Yeah, nyinyi ikipita, why not? Why not? Lazima niangalie.
una compliment.
Ai, na si uko nayo tu.
Una compliment.
Kama imeweza imeweza.
Ile tu siwezi guza, ile tuna appreciate.
Kuguza.
So nataka kuniambia.
Haimaanishi mimi ni gay.
Ah.
Appreciate tu.
Yeah, just appreciation.
I don't even get it why you ladies wine for each other.
Yeah.
Hiyo swali maybe turushe kwa net.
Kwa club ni nini?
Ngoja, niko na swali moja kwako. Like, do you guys do the fika madume tu sema god damn it, hiyo matako ni kubwa.
Yeah.
Ama hiyo ass ni fine.
Hapana.
Mnasemanga hiyo pia?
I don't think tunasemanga ati hiyo ni kubwa or anything.
Hiyo ass ni kali.
Tunasema anakaa fiti.
Yeah, Rihanna kafi.
Anakafiti.
Amebeba.
But unajua as a man tunakuanga specific. Odema ako na matako ingine. Odema ako na jegi ingine.
See, because they're men.
Odema ako na
See, because men.
Normalize tu bro, like leo unaweza niambia, unakaa fiti bro.
Yeah.
Unanipata? It's not gay.
Sasa mapetko bwana, nikwambia buda uko fiti, utaanza kide. Anyway, unafeel it's just a normal compliment.
Normal. Very.
Ah.
For us to compliment, very normal.
Yeah.
Unajua uko room na besti yako pia unaweza siku hizi
Ah, unamwambia umebeba.
Eh, beba.
Unakaa fiti.
una hawezi shika.
Naweza shika kama ni best yangu, kwa nini?
Alo.
Why not?
Ni shika unamwambia, hey.
Anyways, mmeanza on a high note bana.
Unafurahisha bana.
What's popping? What's popping, Shamim?
Na mimi niko fiti. So glad and happy to be here. Thank you for having me. Yeah.
Yeah, to start with, I'd like to ask kama kuna real friendship huku Doha ama ni just for convenience. Friendship and love.
Mm-hmm.
Yeah, is there true love in Doha?
Kuna imagine? Honestly, I feel like there's true love. It just depends with who you're going to find
Yeah.
Ah.
and the type. And when it comes to friendship, it all comes with a circle.
Ah.
So mkiblend, msha blend. Mkipatana na wase wafiti, why not?
Are you in love?
Uko.
Right now.
Ah. Kwenye umetetea lazima tu uwe in love. Uko in love? No. Umetetea kitu. Are you in love?
Silence is an answer. Silence is an answer.
Umemkataa, kama yako umemkataa ni sawa.
The reason as why I asked this, like kuna wasee mtaa akisha home, tuseme kibahati mbaya ameterminatiwa ama amedeportiwa.
Mm-hmm.
Like msee wasee ukatch feelings ati mazee mimi nilifika Kenya mkanisahau.
Bana.
Yes, si ni memory wako, but hatuwezi kuwa tu tunakutumia do every now and again. Si pia tuna figure out our own stuff.
Una
Unanipata?
Yeah.
try kwenda lakini huendi bana.
Yeah.
Unataka kwenda anyway.
Lakini si nilisikia wakisema if you're in a relationship na it's a long distance, make sure ni uko mtaa.
Uko Kenya?
Eh.
Hakuna uko Kenya ama uko Doha ama uko US ama uko wapi, as long as ni long distance.
Can you do long distance?
Yeah, personally
Personally I can't.
You
Me I can't.
I'm in a long distance relationship.
Ah, oh.
Ngoja, ngoja.
Hata maneno itoki hiyo ni uongo.
Wange, unaweza fanya long distance?
Eh, mi naweza fanya.
Unaweza encourage mtu afanye long distance?
Eh, naweza encourage. As long as you know your person, as long as you know character zake.
Why? Ah. Ushaikuwa na long distance?
Ah, siwezi kuwa.
Ushawahi?
Sijawahi.
Wewe huja experience, so you haven't learned from your.
Unaweza but
But najua naweza.
Okay.
Yeah.
Poa kusema tumelearn through experience.
Mimi nakwambia siwezi juu siwezi.
Why? Mbona unasema we
Do you in a long distance relationship?
Because no, I've seen a lot. Maybe in one way or the other.
uligongewa.
Hapana, penye unaongea inakaa ulipitia.
Ushaikuwa na long distance?
No.
Ushaikuwa na long distance?
Wanasemanga in every sina kujibu kwanza
Ushaikuwa? Ama ni wapigia story? Eh.
kwanza na wahenga.
In every long distance, the one in Nairobi is the one cheating.
Make sure ni uko Nairobi.
Mwenye ako Nairobi ndio Nairobi. Mwenye ako Nairobi ndio ameoa ama ameolewa.
Hapo Doha ndio wana cheat.
Ndio ana cheat.
Eh.
But anyway, there are some people who are doing something good.
Ai, uko sure?
Yeah, inakuanga hivi.
Mwenye ako down ndo anacheat.
Kuna kitu Kabu alisema kwa hiyo episode hiyo previous, like kila mtu Doha ana claim a date na pia wasee hawalii kutu.
Ah. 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 Ah.
Ni nini inaendelea?
But then what's going on?
Hauna dem, haulii kutu, kila time uko single, uko single, sherehe ni peke yako.
Eh.
Mi think ni kama agreement na msee mnaambia no
Ni situation.
Situationship.
attachments, we tunasaidiana hapo.
Wacha nikuulize. Actually, by the way, I think many people are having situationship.
Yeah.
Pale unaambia msee ni aje ukumbuka contract 2 years eh. Pia mimi si tufanye aje? Unataka nini? Uko na do, uko na nini? Si ni hii mahitaji kidogo hapo na pale.
Yeah, yeah.
So ina happen. Unakubali?
Ina happen.
Yeah.
I feel like Doha ina happen because
Ina happen. Hebu nikuulize, is it better ku compare to relationship? As in kudate na msee mwenye ni wako, juu si wako. Huyo anaweza cheat, anaweza kula mtu mwingine.
but this si kila mtu who wants situationship.
Hayuko entitled kwako.
Kuna watu specific wanasemanga as long as we are benefiting each other, then bora kila mtu ako open
Kuna
Yeah, better.
Who do you think it suits better between a married person na mwenye ako hajaolewa bana ama hajaoa?
mwenye hajaolewa. Because how can you have a situationship if you are
Ndiye iko married.
You're not yet
Na
married?
married.
Yeah.
bibi ako Kenya, so
No, that's cheating.
hiyo ni cheating, bro.
It's just cheating. Hiyo ni cheat.
umeoa ukienda pale
Unataka situationship na uko ai wewe.
mtu mwenye ako Kenya akienda Koinange jioni akule malaya ni kucheat.
Eh, kwani what do you call it?
Yeah? Unajua one
Ameshindwa kujibu.
Mi nataka kuuliza,
Kujibu.
eh.
is flirting cheating juu?
Flirting if you're in a relationship or not in a relationship.
Yeah, in a relationship.
But why you flirting?
Kuna wale wase tu tumezoea tu kuitana nini nini, but there's nothing.
Okay.
That's cheating.
That's cheating. It's still cheating.
That's cheating.
Ai, sasa
Yeah.
Mbona uko in a relationship na mtu and you're still flirting?
ya
Tuna flirt tu.
That means
na test makali bana, ni nini?
you're not satisfied with the person that you're with.
Yeah, exactly.
No.
Mm.
Some not allowed to flirt.
So unaona flirt, what's the reason why?
I'm testing my capabilities, you know?
No.
You're
Because if kama unataka what do
I'm testing my potential.
oh God.
you mean?
Sivyo? Lazima ni test how far can I go?
No.
Ni nini bana?
Why would you be flirting?
Let me tell you something, eh?
Ah, kina nani?
Mostly hii kitu ina happen na wase wenye kama una date mse mwenye ako unromantic. Yeye hajui kuexpress love, unaona? Alafu kuna mwingine pale hivyo ukimwambia hey you look good hapo hivyo asubuhi nini nini, anajibu in a romantic way. So uta end up kuflirt na yeye.
Sasa mbona udate na mtu mwenye yuko romantic?
Yeah, mbona unaflirt?
Kuna watu naturally they're not romantic.
Hapana, one thing about men,
Just leave them.
Kama nini tamu.
hapana, once the men get into a relationship, unaanza kuflirt na dem at first.
Yeah.
Then baadaye unaanza kuboeka na yeye. That's what is going on. And that is what leads to flirting if you're in a relationship.
Yeah. Yeah.
Ushaboeka na huyo msee.
Compliment msee ni kuflirt.
No, he said flirting.
Okay, I'm asking something different. Nikikwambia unakaa fiti.
Compliment.
Compliment ni kawaida tu.
Okay, what type of compliment are we talking about?
Yeah.
You look good and stuff, si ndio? Ama?
Sasa nikwambie, man, sasa like kuna hiyo facial, si ndio? Expression nitakwambia nayo Alafu no feel like huyu jamaa. Like by the boy anakwambia unakaa fiti, unafeel huyu jamaa anakudai, si ndio? Madem nauliza madem.
Ati mimi na flow tu na convo bana.
I have a question. Ah, mtu nini?
A guy, which kind of a
Are you okay?
I'm straight.
guy anakuambia hivyo? Unaona, kuna mtu unaona is a friend, like ana appreciate na sema this is like my bro.
Yeah, yeah. There's a friendship.
But kuna ule unajua tu, ah, huyu anataka hiki, tunakuona wewe, I can tell, yeah, so
Exactly.
Mtaji compliment unajuanga tu either the next move ni number. So kuna juzi nimeona siku hizi mko na hii tactic ya jamaa compliment unamignore.
yeah.
Mbona?
Si tunajua unataka nini, lazima nikuchezee pia mimi.
But for real, I feel like Charlie could compliment. It's just something that is normal.
Yeah.
And I feel like mimi ukiniambia I look nice, I'll say thank you. But It depends after that. What's next? Like, is there another conversation?
Tenda kwamba
Ama you just telling me I look nice?
sasa kama sasa nikwambie you look nice.
I say thank you. Now we move on.
Ah, we move on.
Eh.
Uko sure ata move on after amesema wewe
Sasa itakuwa
Sasa si ndo nasema like ina depend atasema nini after hiyo sasa umesema thank you.
umetoka? Ina depend
Anyway, ni sawa tumesikia.
Watu wadogo wanaendelea.
Yeah.
Anyway, I think tulikuwa kwa situation ya hapa Doha, like whatever is going on here in Doha it's different from what is happening in Kenya.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Hapa hivi wasee wana situation, madem mnafanya maneno, vijana wanachukua hatua. Me, my point of view
About love in Doha, I think it's for convenience. Mtu ako pale for financial gain, mtu tu ana feel lonely, anataka partner.
Yeah, exactly.
Yeah.
Exactly.
Yeah, so like kuna kitu tu comes with something.
Lazima mtu yeah, kuna
Yeah.
Yeah, it's very rare upate mtu ako genuine na wewe.
mtu anataka kitu.
Very rare.
Yeah, it's very
Upate msee ati anakupenda for who you are.
Yeah.
Hata akitoa vitu zake aondokee.
very rare. Wase kama mimi tuko rare, bro.
Hakuna.
It's very
Sijui kai usha experience hii, like ushai fall in love by mistake.
Hello. Mbona una fall in love by mistake?
Ai, mimi hata siwezi fall in love.
Like ile tu
Hata hiyo mistake.
Hiyo mistake hapa.
Mistakenly, like mistakenly upate umefall in love na msee ya kukwambia ama kubonga naye tu ika lead to
By mistake. What is by mistake? Mi sijai ona mtu ako
Maybe you are heartbroken or you are going a tough time, then mina tuna chat pale na ukamua tu vibe tu to converse nini nini,
ama accidentally na comfort, yeah. Oh, basi unajua napitia magumu, twende bed kidogo.
then eventually ama
Ah, kidogo mnaanza shughuli.
not necessarily you, like ulikuwa una flirt na mse, then yame ameitake to another level,
Aha.
Yeah.
ameitake serious nini nini.
Sasa goja.
So at that point unamshow aje, "I was just doing it for fun," ama
Okay. Hapana, unapata mtu anakuwa attached na wewe, of which hukuwa ready for that.
For that, yeah.
Yeah.
So kuna kitu inaitwa detach. You have to learn how to detach towards someone.
To touch yourself, yeah.
Ukiona mtu ameanza kufall in love na wewe ama umeanza kufall in love with someone na yeye hata hayuko hapo, try to learn how to detach.
To move.
Cause ukikosa kutumia hiyo mbinu utaumia, mtu wangu.
Trust me.
Utaumizwa.
Unamgift ama
So attached that huwezi live without.
Nikuulize, huyu dem ni type yangu. Wamekosana na boys wake. Nimekuja in between nikampea shoulder to lean on. Ako fiti, ni type yangu kabisa. Mimi okay, before hata wakiwa nilikuwa in. Okay, nawapea scenario.
Yeah.
So kwenye mnasikiza
Yako boy.
Mwambie hata kujaji.
kwenye mnasikiza, unajua mnaweza anza ku like get in the picture. Anyway, sawa, the scenario is this. Like umeachana na mtu wako. Mimi nimekuja in between the picture nika comfort udem na akahil. Kuna makosa nikimove on huyo dem. Nilifanya kazi yote, I played the whole role ya kufanya heal bana na kumbongesha. Hiyo usiku kola akianza kulia nampigia. Mbona usipe jamaa chance?
But sasa nikuulize aje, how will you feel best yako aki find out that you're actually dating the girl she was dating?
Do you care about the people when it comes to love? Like
No, it's not about the people. It's about si nasikianga kuna kuanga na bro code.
bro code, yeah.
Bro code.
Code, yeah.
Yeah.
Na kama boy si bro code wako.
Hautakuwa umevunja?
Na kama boy si bro code.
Kama mpe ni bro ama si bro?
Kama ni bro siwezi.
No, like si mnajuana.
The mostly you see, okay.
You've seen them in the relationship.
What I know, a lady hawezi enda kwa boy mwenye si bro code aanze ku open up kumwambia this and this is happening because ana feel that's a safer place anaweza ambia huyu msee, unaona?
Yeah.
Exactly.
So the guy aki help this lady ameshatoka kwa hiyo heartbreak, after the guy fall in love with the lady, sioni makosa iko kwa lady, makosa iko kwa guy, because
Yeah.
For the guy.
the lady was trying to find a way to heal, but hakuwa anakutumia, alikuwa anakuja for her help.
For help.
Oh, no.
So ukifall in love na wewe detach, weka chini.
Thank you. You've answered my question. Hapo ndo relationship inatokea.
Yeah, there, yeah.
Hamwezi date openly
Anataka
That's just I don't.
juu ya bro code. Lakini mnagongana.
Oh.
Yeah, really. Like so hamwezi taka watu wajue. Like this was not happening here. Hamwezi date watu wajue in public.
Ah.
Lakini deep down uko kwa nyumba nakuja.
Ngoja.
na sisi ndo ubamba.
Wait, let me tell you something.
Ama
Jaribu
Ati ndio bamba. Exactly. No.
nasema zile zenye watu wasijue.
ndio inabamba.
Eh.
Juu nazo zinaanzanga in a special way. Unaona sasa kama unajua boys wako ama unajua boy manzi yangu. So umekuja watu tumekosana nini nini, umanzi ni denga type yako. Umeweza kugonga, of course mtataka ikuwe chini ya maji.
You're
Mhm.
Lakini okay, hiyo kitu inakuanga tamu. Okay.
Kitu chini ya maji.
Ikiwa chini ya maji. Sasa unapata mmoja ana fall in love.
Alafu unaona
Anakuwa mjinga.
Watu wanataka
Anakuwa mjinga.
Alafu boy wake anampost daily, bro.
Lakini bro hakuna kitu kwa tamu.
Unacheka tu ukiview.
Exactly. Unagonga. Hebu una feeling aje kama dem?
But inauma kidogo. Pardon?
Una feeling aje una post boys wako na kuna boys mwingine hapa mmoja wawili wanakugonga na Iko tu sawa.
How you are you comfortable about it?
Lakini hawaja experience. I think unauliza the wrong.
Hakuna feeling hapo.
A friend of your friend, it might have happened to a friend of your friend or maybe you.
Hakuna feelings hapo.
Hakuna feeling.
Ma feelings aje?
Unaweza kuwa na feelings na okay, si wewe personally.
Kiangi some.
Mbona unajaza
It's having an open conversation, you see?
Right.
Like venye ina happen hapa hivi. Kuna beshte yako ana manager, kuna boys wake. Venye alisema mambo ya kufad mtu, boys wake anamfad. Alafu kuna mwingine hapa outside dude wa kugonga na si mmoja ama wawili. Like how do you guys manage that shit?
Okay. Unaweza jibu ama nijibu? Siwezi kosa jibu kwa hiyo.
Jibu.
Okay, before dem akuwe na those 2-3 men, what I know is the guys, there's something that he's not doing. Kuna kitu dem bado anatafuta hajakuwa satisfied, but the lady bado anapenda the guy.
Kwa uchali.
Naweza kuwa nakupenda but kuna kitu hufanyi the other people are doing.
Yeah.
No.
Unaona? So before uongee, so when I go to see hata si semi nafanya.
We're
For example,
Yeah.
just having an open conversation.
when I go to these two guys na way bado. Cause naweza enda niache mtu wangu niende huyu huku ni worse, niende huyu huku ni worse, nabaki na ule tu mtu wangu, unacheki. So I have to wait until nipate the right thing that I want.
But kama umeapproach chali umwambie like I don't like this and this, ama hautakuwa umemwambia?
Okay, obviously nimemapproach, nimemwambia, but kama change, kama change.
Yeah. Ha change. Hata me I'll do the same if the guy is not changing.
Yeah, mi unisamee tu.
Honestly.
Uko na boy best friend?
Of course, wako.
Like uko na?
Mimi?
Like ngoja.
Ngoja, what do you mean that?
Okay, mimi nimekuambia hivyo juu. Okay, niko na best yangu.
Okay.
And okay, kuna best, kuna best. Kuna best friend na kuna best
What's the difference?
What's the difference?
friend.
Please clarify.
Kuna best friend ule mnaona sherehe, like huyu ni best friend juu anakuja na anaku, na kuna best friend design yeye anajua alikuwa na mtu akapata mwingine akapata mwingine, lakini wewe bado umekuwa hapo. Unaona? Ukitaka, okay, yeah. So like kuna kuanga na hiyo situation kwa madem like
Ni chombo cha kutumiwa, hapo unatumika.
Yeah.
ngoja.
Vibaya.
So unatumia ama mnatumiana nyinyi wote?
Unatumika.
Unatumika.
Acha nikwambie, dem anaweza kutumia without knowing.
Huh.
Yeah.
By the way.
Yeah.
How?
Naweza kuwa na wewe ni best friend, niko na best friend, niko na my guy, niko na fuckmate na niko na friend. Unacheki? So my guy hiyo siwezi taka wachana na huyo.
Huyo aguzwe, hiyo aguzwe exactly.
Best friend tutakutana na yeye nimpatie mashida zangu zote,
Yeah.
Yeah.
but siwezi taka pia aniguze.
Yeah.
Unaona?
True.
Sasa fuckmate, sitaki hata jua story zangu fuckmate. Nataka sasa tu yani gonge tutosheke, mimi nikanyage.
Yeah, twende home.
Hey, wait, next time singine. Alafu kuna ule friend mwenye anafanya hizo vitu tatu at the same time.
Bas.
So almost wangapi the picture?
Ule wa full package.
Almost wangapi the picture?
Wewe, who are you?
Watu wanne. Si yake, like ni question.
No, I'm just saying like, oh no.
Nimesema tu like who are you? Like nani huyo?
So kwa ile best yangu pia kuna watu wengine tuko wanne. Wow.
Still on that.
Pia nyinyi mnajifanya hapa ati ya wako. Wako.
Ah, kwanza hata yenyu ni wapi?
Nyinyi hata sita.
Actually, that's fun by the way. Kwanza unajua
Hizi vitu yote nazisikia leo bro.
Ai, Mafeto.
Wewe ni moto.
hivi ni tuko Doha buda, tuko Doha.
Walai. Still on that relationship topic, I would like to ask, do you believe in breaks in relationships? Like mtake a break alafu mta commence, ama hiyo ndo it's the beginning of an end to the relationship?
I feel like ikikuja ni hiyo, like with the guy, I feel like if you give a guy a break, it will give him a chance to cheat. But if you give a lady a break, she will not cheat. Not unless you give her a reason to cheat.
Hapo kuna kucheat na uko break.
Because trust me, ali nimekupatia break.
So sisi cheat.
Ngoja.
Yes, si kucheat.
Umeenda for the break and then upatane na dem mwingine. Uanze kufikiria, oh, nimekosana na dem yangu ni nini, then of course.
Hapo nitakuwa nimecheat nikigi. Si niko freelance na explore huko na yeye. Tuko break.
Me I feel like that.
Tuko break.
Mimi amie aki kusema ukweli siwezi kubali.
There's no break.
Break, no.
Kama ni break to break up.
Break here. Break here. Break up.
Man, juu
Break kwani nimekuchokesha in which extent hadi unataka unaona?
What's the break for? Eh. Kama we cannot fix it,
labda relationship imekuwa toxic, so mmesema
Takanyaga eh.
sasa mwende.
kila mtu ende, but hamdai kuachana, kila mtu ende afigure out his or her own shit, alafu
There's no figuring it out.
Either
mtarudiana.
Ni either tuifi, tuachane.
tuachane break.
Lakini Doha vitu ni fun.
Break. Break on our feelings.
Me I feel like kwambia ati break, Ai, turnover bro.
Watu na mwenye anapigwa adakushwa, na mwenye anapigwa.
Ukiona energy inapungua hii side, kuna mali inaongezeka.
But ujue replace
Like so mmesema hapa ndoa kuna true love. Shamim, umesema hapa ndoa kuna true love.
Yeah, there is.
The people who are wameanza kudate wakaoana na wakainika watoto.
Of course, wako.
But a very
Nyinyi mtawaona.
very few.
Na hiyo ni
But percentage iko kiasi.
But very few.
0.03.
mi sijawaona.
Hata si 0.03, 0.02. Tuseme hapo.
Inakaa mjui mimi.
Ah, hello.
Eh. 10 years.
Yeah.
Eh.
Ai, wewe.
Ni nini wewe? But anyway, kwa wenye wanapendana acha watu wapendane.
Oh my God.
Yeah, I love you.
Alafu like hii mambo ya kupost, like do you feel like it's okay hii mambo ya una okay mna date ni wawili sawa? But kila siku mnatujazia status pale hivyo nyo ili bana umejaa kwa story kwa nini umejaa tu kwa feed manzi, like is it necessary? Juu mnasemanga inaanza na madem. Mi kama boy tu kwa active IG nianze kudate kesho. From kesho kutwa manze pale hivyo story nikiwa na manzi yangu. Ni story tu pale IG. Like is it necessary?
Ina depend na mtu una date. If you guys mko na agreement, okay, if I kuwa one side, unaona,
Yeah.
Bye.
kwe the same. Because mimi naamua
Mutual.
Zote mbili.
leo niamke ni post mtu wangu na yeye kumbe hataki kupostiwa na aniambia hataki.
Yeah. Hataki.
Na hata react.
So na post alafu hata react.
Una post, unaacha hapo, acha comment jamani.
Hata comment, hata kale ka laugh cat.
Kuna ana like
Yeah, unabaki hapo stranded, watu wanakudiss nini nini, but yeah, kwa comfortable now. But mkiwa kwa agreement, yeah, it's okay, we can do this.
Yeah, make sure.
Regardless of the negativity itatupata, hatuachani. Unaona, hiyo ni kitu
kuna
Yeah.
tumeagree.
Uh-huh.
Yeah, so
kuna boy najua niko na namba zao wote, okay, niko na namba zao wote, but mimi sijaona yeye amepostiwa. Na yeye postia na daily.
Amesema kwa namba zao wote.
Hapo ndio venye ambao amesema iko side moja.
yeah, iko side moja.
Yeah, iko side moja.
So I feel
Kuna mtu mmoja anapenda mwingine.
Moja anapenda mwingine
it should be mutual.
Sasa nikuulize, okay, yeah, kuna kitu mimi utaka kuuliza madem.
Thank you very much.
Ukipost picha yako, that the beautiful photo of yours. Macrush ndo the most people wenye u comment ama u like ni macrush, ni boys wako ama ni other friends? Like inapatanga reaction kwa watu wa gani most?
Crushes.
crushes.
Na boys wako hata semanga kitu.
Boy hata likingi bro.
Hata anapata ulipost kitambo.
Hata akubuzu.
Kitambo yeye ndo ana react.
It looks good, babe.
Ah, so like attention iko nyingi kwa watu wengine.
Of course.
Kwanza kama uko single.
Yeah.
Ah.
Yeah.
What?
Nataka kupata point of view yenu ya ndoa ubamba mafala. Like recently tuliona Rona alikuwa amepost hiyo stuff, kila mtu akaihype.
Yeah.
Nyinyi mnaonaje?
Kwa hii generation ya ma Gen Z, honestly, ndo inabamba mafala.
Enye tuko.
'Cause
So una support like
mimi na support ndo inabamba mafala. Wallahi, honestly speaking, inabamba mafala. Juu vile watu wanagongeana hata kwa ndoa na kugongeana na huku nje, like ina different. Hata uende kwa ndoa utagongewa, utagongeana.
Have you been in one before?
Oh, hey.
na unasema
Wewe chukua kitu cha experience.
Ai.
Ni for example.
Oh,
juu mi jana nikiona hebu kwanza jibu yako, like juu mi jana nilipita pale ujini nikapata huyu bibi ya Guardian Angel akimprotect hapo akisema like ndoa ni tamu. Like mpaka nikakuwa like hey, kumbe watu wazee wanapendana hivi. So like kuwa na
I think like was there, they have a different view of love. Na sasa this generation ya sahi, trust me, it's getting messy every
Yeah.
So it's good for a guy kuwa na mtu mwenye ako 10 years older than him compare na mwenye ako lower age than him.
Yeah, because I feel like generation ya sahi, honestly speaking, you can even see the difference. Kuna difference ya generation ya before, because there was true love before. Ilikuwa, si ndio?
Yeah, ilikuwa better.
With even our parents and all. But ukiangalia sahi, can this like inaweza fikia? Haiwezi.
So if your younger sister comes to you today and tell you, hey, sisi nataka kuolewa, niende kwa mbaba au mwana kijana utamwambia aende kwa mbaba?
No, it depends nani ana date.
Ana
Of course lazima nikuwe namjua.
Unapata generation ya sahii, unapata mtu wako kumbe hujui ni gay. Haujui mtu wako ni gay. Well, like, that's what ina happen sahii.
Unaanza kulala shape, eh?
Yeah.
Yeah, but then there are some cases hadi watu they are married people wanapatana na bwanake akiwa kwa restaurant with another man.
Ina happen.
Hey, napiga
Si wanaongea biz.
Please, gani na
Ai, busy ukiwa umeshikwa
Oh, forex.
wajijue.
mapaja.
Forex.
Aya, ati forex.
Unashangaa mtu wako anaenda meeting
ona mimi sina guy like so me I thought before only buy ilikuwa kwa madem kuwa buy. So pia kuna By wanaume?
Of course.
Actually, you know iko.
Iko. Si ati hujui.
Iko. Si ati hujui.
Unaambia I know as if I know.
I know.
I don't know. Nauliza juu sijui.
Hiyo iko.
Which internet is he watching?
And to ladies, at least kitu mimi naambianga madem, aki please chunguza mtu wako. Vile wanaificha, it's very rare kujua. Umekaa na mtu for 2 years, aujui ni yeye ni gay. But vitu anafanya, uko zile za, is this guy okay ama? Alafu nakuja kufind it later on, inajua inakutraumatize as a lady.
Ile
Heri unicheat na dem, but usinicheat
kuna
Na Charlie.
na chali.
Yeah.
Because this guy hata haikuwa satisfied na wewe. Yeah, so
wow. So
And were there high cases ama high rates of nini increased single motherhood in the modern dating?
yeah.
Yeah.
Reason ni gani?
I feel it's because like people are getting into relationship quickly without like actually getting to know the person, because ukimeet msee, unapatana na mtu ni mzuri at first. Then once you've gotten the child, I don't know what changes, but this is nini you change. It's either the guy, because I don't see any cases of being ati demdo ali change. It anakujanga either na story ni chali alifanya hivi na hivi, that's what tukachana.
But you guys are quick to judge a boy child.
Bana.
No, we're not judging. We're just saying atujudge, imagine.
And in some instances unapata hata boy ndo alikose, boy ndo alifanywa mbaya.
Akasema. Yeah.
But nimesema at some point like inaweza, yeah, high rate inapatanga ni machali.
But at a high rate, unapata machali.
Siku hizi hadi
Hata uende uonge na single mother umuulize what happened, they will always tell you like this and this and this.
What happened?
but siku hizi mademu wako na kiburi sana.
Because they always play the victim.
No, it's not
Kiburi.
Siku
Utapata yeye ndo alicheat nini.
Pia nasema kiburi na tumezana wewe.
hizi mademu wako na kiburi sana siku hizi, like ushaoa mtu bana, mwezi ya kwanza hataki kusikiza ati, "Hey, you know I can take care of my kid."
Kiburi.
Sasa you're my wife. Umekuja kwangu ushaanza kuniambia, "You know I can just do this and this on my own."
Na sasa ndo ifike hapo ati nimepata mtoi. Kwani you had not figured out this person.
No, I feel like they do siku hizi ukishapata do kidogo, like as long as you're in a stable job, una feel like wewe hutaki kuambiwa shit because you can do everything by yourself. As long as una earn some na 100K na boys ana pia, but so una feel, ah, with or without you unaweza survive.
But of course, with or without you unaweza.
But yeah, I can.
So exact, so mbona like kwanza hizo vitu tushawana hapo hivi tumeamua ni kukaa.
No, point of correction. Unaona before dem apate hiyo do, most of the single women unapata ameachwa na mtoto kama ana do.
No. Yeah.
Unaona? Ana struggle na huyo mtoto. The guy ameenda kujibamba with other ladies. Dem tuseme ametoka Kenya amekuja Qatar. Amekuja juu ya mtoi wake. Si ameanza kushika do, umeanza kumtext ati I want you back, sijui blah blah blah. Obviously I'll raise my standard. Siwezi kuallow.
Of course.
Wambo, like let's say you married, right?
Yeah.
Under which circumstance would you leave a man mwenye ako stable na ana provide, anakuprovidea?
Very rare upate in this generation mtu akiacha mtu akuwa anakuprovidea na unamzalia.
Na unamzalia.
Very rare. Unapata mostly wanaenda
Very ngumu.
Kenya ina happen.
very rare. Yes, ina happen, it's very rare, but unapata wenye wanapata wanaachwa ni wenye wana struggle madem.
It happen, but percentage yake iko chini.
Wana struggle in life.
Yeah.
Sasa anaachwa na huyo mtoto anakuwa burden. Alafu hata the guy is not even providing at all.
Yeah.
'Cause kama wachani then akuje kuwa na high rate, hizo high rate za single motherhood. Because ukiangalia bedhi hata si kutoka kitambo, like even from our time sisi tukiwa wadogo bado kulikuwa na hiyo kitu za high rate of single motherhood.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Juu watu walikuwa okay, men were running away from responsibilities, but siku hizi haiko hivyo.
Of course.
Siku hizi me as a man, most men siku hizi wame grow up na single mother, so hawataki watoto wao pia wa grow up under the same situation, unaona?
But the responsibility.
So wanakuwa sahi responsible, but sasa sasa wanataka kuwa responsible, ndo madem na wao hawataki kuwa ni nini, hataki kutulia, unaona? So mimi nimekuja kwa
But I feel it just ends up there because men don't want to be responsible.
Yeah.
They don't want to.
no, there's
Trust me.
Don't generalize, sema tu
sema na unaume.
Mko na perspective ya women.
most men.
I don't know why you have a problem with us saying.
No. Huwezi niambia mi, yeah.
Generalize at men. Kuna watu curious.
No, we are just saying in general,
Yeah.
Yeah.
vitu tumesikia, vitu tumeona. It's not because we are judging you guys, but it's something that is there.
Okay.
Do you feel like mwanaume ame grow up in a single motherhood na dem ame grow up under the same situation, watu wakioana wawili, like will it be okay? Itakuwa sawa?
Let me tell you something.
Ah.
Background nowadays doesn't matter.
Doesn't.
There's some friend of mine alikuwa na date a guy mwenye amelelewa na single mom.
Aha.
And the girl akapata ball. After kupata ball, I thought that the guy atakuwa responsible kwa hiyo hawezi taka mtoto wake undergo the same situation alikuwa ana undergo.
It's the same thing. Yeah.
Imagine the guy was not even responsible of taking care of the baby.
At all. He became the second person of it.
But it's the circle rotating and rotating.
Nenda tu.
The guy just realized she can make a good single mom.
Ah, hiyo ni no, zi inaweza happen.
That's dark.
Si unaweza kuuliza, "Why did you do it?" Because umekuwa too much responsible, so you can handle the same shit. Ai.
But kweli.
But you see why I'm saying this shift.
This men.
Nikwambieni sahii unapata boy yako huku Qatar anapata ganji kidogo.
No. Hey.
Hataki kumarry, anataka kupea mtu ball. Azalishe tu mtu, mtoto wa wenyewe.
Mtu alafu aende.
Aishie. At least aone ako na mtoto.
Anakuwa na kona mbegu aende kunini pia.
Unapumua dunia. Yeah.
But I feel like women also should take responsibility bana. So ukisha saa hapo na
Okay. Unajua hiyo kitu ikihappen na kwanga tricky.
control.
I fuck up your life, I fuck up my life also. So okay, kuna watu wenye wako hapa hivi wako inhuman hapa nje, they don't care. But pia kuna wengine still, let's say 70 to 30. 70% they care. Unaona?
Yeah.
Still
Okay.
Percentage ya responsible men.
Kidogo.
here in Doha kuna dem fulani alipata ball.
Ayo.
Si unajua sasa ukipata ball under some circumstances unatumwa home.
Yeah.
So akaelewana nao msee, wewe ukifika home utakuwa na control.
Mm-hmm.
Au ule dem vile alifika JKIA hivi, mteja wa nambari
Hapatikani.
aoni DC bana.
Like hiyo manze ni mbaya.
It's very bad
So manze alipoteza
Yeah.
actually.
job na still msee haku take charge, haku take
Imagine.
Lakini
Like,
responsibility.
pia nyinyi madem,
na
But
nini madem ndio maana mnafaa mkuwe focus, like fanya tu chenye kilikuleta tu.
Mbaya.
let me tell you, si ati ya dem akwangi focus. Dem anakwanga focus.
focus.
Distraction inakuja tujekataa. The guy anafanya everything to earn your trust. Everything to earn your trust. Unaona?
Yeah.
After amepata hiyo trust, as a lady personally, sindamtrust.
Ni hivyo.
Unaona?
Of course.
Mimi nikishika hiyo ball niende home ameniambia nifanye hivi hivi na hivi. Ninajua sasa hii ni future tuna plan pamoja.
Yeah. Mm-hmm.
So the guy akichange, that's not fault of a lady. Ni a guy. Because hapo they lose focus. Alikuwa anajua this is the right person that I'm supposed to be with.
So as a lady, what you do advise, like
The rest like,
But we did it willingly.
madem wenye anataka
okay, as a lady.
yeah, juu kuna watu wajui some people fall in love like hiyo tu just
Okay.
Blindly.
yeah.
Honestly, before you fall in love, make sure that you know the person that you're dealing with. Because mtu anaweza pretend for 10 years, 5 years.
Yeah.
Make sure you know the person that you're dealing with
Person that you're dealing with.
Interpretend
before uende to another step of marriage and other stuff, kupata mtoto.
Mm-hmm.
Hiyo ndio mostly madem tunakoseanga. Unapata mtoi in ukisema ati sasa huyu aendi mahali.
Yeah.
Please make sure you know the person that you're dealing with and work on yourself pia.
Yeah.
But me feel like we are quick to vindicate the man. Wewe kama dem unajua tu tusipotumia CD utashika ball, si ndio?
Na kwani ndo mpate hiyo
so mmepeana advice.
Alafu sasa mnasema tu dem si ni mtu mkubwa anajua.
nini?
Really?
Ai, wenda home.
No. Really?
Unajua zi exactly.
Utashika ball. Sasa mbona usi nini usikue test tu.
No, because
Kwani before it's agreement, hakuna venye ati mi peke yangu ndo nataka hiyo ball na
Okay, dem
Hata anashika ball ile anasema ati ni accident.
what? Ati ni accident.
oh God.
Kwani tuko kwa rodi?
Mimi nashangaa.
Okay, mimi naweza try ku understand situation ya dem, anaweza kuwa maybe ako in love. Jamaa amwambia maybe I'll pull out. I'm a master of this. I've been doing this for 20 years.
Yeah.
I've been pulling out.
Huh?
20 years is diabolical.
But akienda kwake anafanya shit. Anyway, I make sense, but wewe tu pia kuna watu kuna destiny zao ziko tu funny funny tu.
What?
Kwani si agreement ndio find out huu dem ako na, si ulikuwa unajua ni nini unafanya. So unasema
Watu mlikuwa maji.
Alikuwa anajua.
Watu mlikuwa
Alikuwa anajua.
Tuliagree wote.
ati agreement.
huko ndo watu wekelewa ball.
Pia alikuwa.
Hakuna kuwekelewa.
Hakuna kuwekelea, hiyo ni kitu iko.
Nataka. Ni iko.
That's something that is there.
Okay, what are some of the challenges you women face here in Doha?
Mnagonga watu.
Challenges.
Yeah.
I feel like dating wise, it's really, really tricky.
Yeah.
In Doha specifically, kupata msee.
In general, just dating side.
Yeah, in general. But you ask in Doha,
Yeah, Doha.
Yeah.
right? So in general, dating for ladies in Doha is just a challenge because you find a man, you think that this is the man.
Yeah.
Unaona? They come with the sweet, sweet nothings, nini nini, wanakuingiza box, you get blinded, anakwambia I'll be there for you, and then the guy ends up changing and wasting my time.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yeah.
Yeah, unapata as ladies tunajua tunapenda kupendwa.
Yeah.
That's the fact.
Mm-hmm.
So you find a guy anaweza fanya anything to gain your trust, your attention and everything.
Yeah. Mm-hmm.
So ukijipata umefall in love with that person, kwa huyu mtu alikuwa anataka kugonga tu asikie vizuri, hata anaweza kuwekea period.
Mm-hmm. Yeah. Na si useme tu. Na si useme. Yeah.
Nataka nichape kitu for 1 to 6 months hapo, sasa niachilie sasa, yani ningoje niuka wakuje, unaona?
Ashapanga. Thank you. Uh-huh.
Wambo.
So very rare.
If a man comes to you today and tells you, mi nataka this and this and this, I'm not in love. I just love you, the way you look, whatever, whatever. Huyu jamaa unaweza understand?
Very. Kwanza na
Unaweza mpea chance? Unaweza mpea chance?
vibaya.
Akwambia anataka tu mechi.
Honest.
Vibaya.
Ako honest.
Aezi.
Yeah.
Honest.
Unachocha.
Wanakwambianga ati wewe tu kwa straight kitu unataka.
Honesty goes away. Hakuna venye utakuja kwangu.
Huwezi nipea chance.
Wezi.
Utaniona tu kwa utaniona weird as fuck bro.
Wezi.
No, kama niko idhaa,
No. Kama ni pia
Ati kuja tu show mimi nadai kugonga.
kama niko idhaa mimi niende mbali, kama siko idhaa nitakataa, nitakwambia zi.
kama of course so utasema zi. Yeah.
Exactly. So ndo maana utakataa, ndo maana nitakuwa na backup ya kufall in love.
Lazima ni ka campaign kidogo kidogo.
So lazima udanganye, danganye.
Lazima wakuje na backup. Wanakwanga wamejipanga.
Najifanya morio nini nini.
But nikilize
Kidogo kidogo.
Mnakuanga mmejipanga, sio?
okay.
Lazima campaign team
Mnakuanga na schedule.
Na kuna okay, kama wewe ni mtu, hii ni cheat code.
lazima.
Hata ifai kujua. Okay, kama wewe ni mtu umejua like madem. Unaweza pata dem ufall in love na yeye.
Acha nichukue note.
But the moment umegonga mechi siku ya kwanza urun away, sijui kama hii tunaponinga amesikia pia akisema ili happen.
Yeah, na happen.
Just ilienda once akaanza kuni hata si tangana alikuwa into it, like alikuwa mpaka mshaanza plan za nini nini, but after siku ya kwanza mechi jamaa text a
Hit and run. Nini nini?
What goes wrong, by the way?
reply.
Hebu
Like
Maybe
tuambieni.
ninakuanga ni nini?
Eh?
Yeah.
Maybe si mimi ulimdanganya.
Hebu tell us. We need to warn our ladies.
Yeah.
Si mimi nilimdanganya. Mimi hiyo mimi
We.
ama maybe tu.
Na mbona usikuje tu straight to the point?
Shida inakuanga wapi?
eh?
Cheki, mimi nataka kukaa na niishie.
Siri na
Yeah.
Kama sidai sidai.
Huwezi nini?
kitu ni kibao.
You guys don't know how to take no as an answer.
There are many things ninaweza hiyo kitu ya hapo.
You guys don't know how to take no as an answer. I just noticed.
No, we do.
That's why you lack
They hate rejection.
We do.
Yeah.
confidence and being honest.
We do.
No, hakuna venye. Wewe unaniambia tunataka kugonga, unagonga mara ya kwanza unaniambia.
Mimi nitakwambia. Mimi nitakuja nikuombe.
Rejection.
Nitakuja nikwambie.
Men wanaogopa rejection.
Yeah,
So they can filter anything as long as
Sasa nikwambie, mambo.
yeah, bora apate kenye
it's you.
Mambo.
anataka.
Sikiza, sikiza. Sitakuja nikuombe design na kuomba ati kama mayai. I know mimi najua sikuja hapa kwa relationship sawa. Nakuja juu ya kugonga tu.
So utaniambia unagonga tu na
Siwezi kuja nikwambie ati open nataka kugonga. Nitakuja tu of course.
No, there's a way you'll come forward.
Nataka hiyo trust of course ndio msee akupe mechi, ndio akupe mechi na si manzi yako, lazima ukue, si kudanganya, lazima ukue free na wewe, inaweza tunaweza open up vitu kadhaa kwangu, unaweza ni trust kwanza.
Unidanganye. Do you believe that?
I cheza au hiyo.
Like, I feel like they've just come with the lie.
You see lie, that's not lie. Like I'll come to you, I'll tell you my situation, si date, na this over because of this and this and this.
Unaniambia si kama kuomba mayai. It's the same thing.
Oh my God.
Like,
But of course I'm not dating. Si date, nitakuja nikwambie, yeah, ni mtu aje kuja kwambie I wanna do this but I'm not ready to settle for a relationship.
Really?
Aje kuambia hivyo.
Hiyo kitu unaambiwa actually that's the same thing. Unaona?
Ah.
Like ukikuja uniambie mimi I'm not dating and I'm not I like you.
yeah, it's the same thing.
Like unajua you men we love kuona vitu mzuri. That's what you guys mlikuwa mmecreate. Like that's how God created you guys.
Yeah.
Unaona? To admire something good. Unaona? So ukiadmire imaanisha uko in love na huyo mtu. Ukikuja uniambie by the guy Wambo napenda nyashi zako sijui nini, unaweza nipatia.
Nikuulize.
Unacheki, unaweza nipea.
Acha nikuulize.
For only one night.
Alafu tuishi one night.
Kwambo, nataka tu vibe design car for Diana, sawa? Nimekuja umekaa place. Nimeanza ni aje Wambo uko fiti? Tunabonga, tunajuana mara kadhaa, si ndio? Alafu nikuulize bidii ushi have twosome. Uanze kucheka, niambie hapana. Okay, but tuongee, like let's have a conversation.
Okay.
Yeah.
Niaje Shamim?
Poa sana.
Uko fiti? Ushi have like twosome. Mama, bidii watu wana nini? Like nitaanza tu design watu wanagonga. Alafu nione like reaction yako. Kama utakuwa ash, nitakudanganya.
Yeah.
Kama utakuwa free,
So you agree unakuja na lie.
Hiyo nimeandika chini.
it's up to you.
Eh.
It's up to you. When uta impress at the first impression. Ukianza kukua ash, ndio uongo itatoka hapo.
Sasa ndo uongo unaanza kuipanga kwa kichwa.
Sasa, of course I have to get whatever I want.
Oh my God.
No, that's how the game is.
Yeah, that's how the game is.
Now I know the game.
Sasa mmesikia ladies, okay?
Umesikia?
Sasa niwaambie ni cheat code bana, iko ikue like.
So, no.
Hapana, ametoa.
Asante umetusaidia. Juu sasa tutakuanga soft.
Yeah, thank you very much. You said it.
Juu tukiwa hadi mnatudanganya.
Like, ashasema.
Ngoja, cheki, cheki.
Hiyo ni rule number.
Hiyo namba
Huwezi kuja
Hiyo ni one.
1, yeah.
ndio maana mnadanganywa like na mtu anakuambia ako in love na yuko in love because amekuja kwako maybe with good intention nakwambia ukweli, yeye yuko in love, ataka kugonga, but wewe umeanza kumwea zile za sijui nini kuringaringa, of course ata keep pushing.
Na sasa sio ni rejection.
Hiyo ni
Exactly.
Mbona sio rejection?
rejection, yani. Na hiyo ndio
Women are used to L's bana.
Because he cannot take rejection. That's why he wants to lie to me.
Women are
At first amekuja in a good mood nakwambia tu ukweli, bado umeanza kutake ni
Regardless.
Na sasa mbona huwezi itikia that I've said no or my facial expression shakuambia sidai?
kama
Mbona
Amekumaka.
let me tell you something, like kukatia ni kama biashara pale hivyo uendi kwa kuambiwa no,
usiseme tu hiyo na uende o? Guys, mna
Mimi nilikuwa
unaenda kwa umeona dem anatoa
hey, are you listening to this?
Kaita anaongea kama case, not on behalf of men.
enda pale hivyo
Hapana,
umeona dem makofiti pale hivyo, si ndio? Umempenda, si ndio? Huyo dem atakwambia no.
Wataka kuambia no?
Ah, hey,
I think
Mbona kwambia no?
not taking a no as an answer.
Kwani ufiki bei?
There's a no.
Hey.
there's always a solution to everything.
Hey.
I think women are used to rejection.
What?
Kwanga na solution to everything. Like okay, mwanaume aitambua lazima you have to get what you want. Udem anakaa fiti, anataka kuwa manzi yako.
Mm-hmm.
Because you have to do whatever you
Let me tell you something. Dem akianza kufanya vile you men mnafanya huku nje.
Me.
Actually si washaanza kufanya.
Washaanza.
Mi
Unaona?
Yeah.
Nikuje nimekumark.
We no.
Unaona? Nimekumark. Sitaki relationship na wewe. Nikuje nikukatie vile unanidanganya mimi nikudanganye.
Venye unadai, cheki nakudai.
Nacheki nakudai.
Nadai nitakugonga.
Obviously you men hamtakataa na mkatangi.
Mi nitakuwa sasa, mi sitakuwa hard, sitakuwa play to get.
Because
No, yeah.
Nakwambia kesho.
oh my God.
Nimemalizana na wewe niku.
Ai, mi naweza kataa. Kwani wewe una approach kina nani?
Nimekwambia hivyo juu. Okay, me I'm just being relatable, like vitu zina happen hapa in reality. No. Maybe nisiongelee on my own situation.
Yeah.
Nakwambia vitu ziko hapa nje. Boys anakuja, yeye ako na good intention, nakwambia nataka kugonga, but wewe umemshow ile impression ya like uko no. So of course huwezi feel fit dem akikwambia no. You have to go harder.
Yeah.
Huyo ni nasema as a man you should take L, bro.
Utakuja na maua. Utakuja na maua.
Si ati sasa umekataliwa unaanza kusema hata huyo jamaa kwa ameweza
Unaanza
Huwezi
nini nini.
mwambie.
sikiza, kama hiyo sio point yangu.
Unanipata bro? Dema akikukataa, on to the next.
Hiyo si point yangu.
Mademu wangapi dunia bro?
Hiyo si point yangu bro.
Don't lie.
Sikiza, hiyo si point yangu. Point yangu ni nawacha kuweka ni kama ni mimi naambia person.
Uh-huh. No.
Nakwambia venye iko.
Mbona nachukulia?
Nakwambia venye iko, like boy atakuja hapa. Ndio maana mademo hapa hivi wanatubreakiwa.
Mm-hmm.
Juu boy amekuja, amekuomba tu like honestly, amekwambia tu kweli uko hivi na hivi. Ama niko na dem but ako Kenya. Ama niko na dem ako vacation. But unaweza do this and this. Mwambie no. But huyu jamaa already ako in love. Maybe amekuona once twice mara kadhaa amekuona.
Na mimi na umeniona mara ya kwanza.
Amekuona once twice ako idhaa yako. Ako idhaa yako.
How do you guys just say you're in love
That's not being in love.
That you know, I'm telling you something that happens.
with me?
Hata unapatanga like coworkers wanakulana because this is the thing that happened.
Kulana si kuwa in love.
No, that's not being in love.
Hiyo si kuwa in love.
So huyu boy amekuja hapa hayuko in love, but atakwambia yuko in love at first. But ukianza zile za kulege like no.
Kitu unajicontradict. Kama nataka kugonga, mara unasema uko in love.
My God.
Kugonga ndio point, kugonga ndio point.
Where do you stand?
Kugonga ndio point.
Separating love
Wewe unataka tu kugonga.
Nataka
So aende hivi, aende hivi, aende hivi, aende hivi. Atafanya aje?
End point ni kugonga.
the main point ni kugonga.
Gonga. Kugonga.
kugonga.
So mbona usimake it kwa easier? Mbona umake it?
No, if I want to say no, I'll say no.
Actually, let me tell you.
If I want to say yes, ka unibambi, unibambi.
Yeah.
Go to the next. When is it that hard?
But now I feel like, hey, demu umenikataa.
But after that
Sasa hivyo ndio watafeel challenge sasa.
rejection,
Hapo ndio challenge inaanza.
Sasa rejection, take it or leave it.
Hapo ndio sasa feel first challenge. Wala.
Ladies
Yeah.
Okay.
ndo wako meant for rejection. Personally, I can say that because dem anaweza kuwa amekudedi but anaogopa tu utakataa, unanipata?
Mimi najua kwambia.
Uh-huh.
So dem, that's why most ladies don't shoot their shot. Atakuwa tu pale ana like IG story but
Wamba, will you shoot your shot?
mimi na shoot.
hizi do
Mi na shoot.
Na shoot na waacha vibaya.
Kama nakudai, nakudai.
Nakudai na ukinipoa tena nafanya nini?
Nakutaka.
Umekataa.
Kuachilia.
Mbona mfanya hivyo? Lakini hiyo kitu men were good.
but si ndio we can
Men were good, mimi ndio mmeharibu.
Men were good.
Really?
Did we destroy you guys?
Men were good.
Really? You only destroyed yourself.
No.
Men were good.
Listening to you. Uh-uh. Shikisha ulimi.
Men were good.
Imagine sasa madem sasa wameanza kushoot.
Unaona
Shoot a shot.
Imagine mimi
hivi, hivi venye hatuwezi elewana hapo hivi.
Wewe kama unadai msee approach.
Mapetko, unataka to shoot our shot.
guy.
Do you want ladies to?
Hey.
Si ndio, kama unadai msee,
Na
Okay, ladies, mushoot your shot.
the worst they can say is no.
yeah.
Yeah.
It's very rare.
Ndio.
Pia mji kukataa si kama madem.
Hata sisi but then mean to accept. Kama unidai, unidai.
Walai.
Yeah.
Madem hata wasemi no, sijui mbona bana.
But utakuwa broken.
Mbona ni broken?
Mbona by this mbona sisi hamsemi no?
Maybe ulikuwa nimekumark umekuja umenikatia hata umenifanyia rahisi. Nasema yeah.
Yeah, it's very easy.
We.
Tunamalizana ukinibo pia una
Naita time na maji wengi basi.
So tukimalizia ya mimi unasema, as we wind up, is there anything you'd like people to know?
Eh? Ay, imekuwa hot and juicy kama venye mmesikia, lakini ladies, tuko hapa juu yenyu sasa.
Kabisa.
At least that tuko
Watch out.
We would like to see you, we would like to see you more often.
Yes, of course.
Let's do more of this because our audience has been also asking for female hosts. So I think we are looking forward to be doing a lot more of this
yeah.
Mtaniona tena sana na sana mpaka mbweke.
here.
Ukitoka jana.
Eh?
Parting shot.
Eh?
Parting shot.
But in short,
Tukimaliza unaambia aje watu?
Nasikia ni kama amesema patisho.
Nimesikia party shot.
Mimi nimesikia patisho. Okay.
But ukifunga guys, make sure you follow, like, subscribe. Mko na YouTube, no?
Na page yako.
Yeah.
Yeah, mfollow everywhere. My page Shamimron.
Your socials.
Shamimron. Actually niko na YouTube pia.
Ooh.
Yeah. I have a YouTube channel.
What kind of content? Hujanitumia link bana.
Actually, I've been like not consistent, but nitakuwa consistent. You'll be seeing more of me.
Jena ni Jena ni couple
Vlogging nini?
It's just traveling, no articles.
ama? Oh.
What you need? A travel.
Sasa anafungua couple. Sisi by the way vile mingi ni couple hapa hivi.
Couple kwanza inakula.
Oh, maana nimekuuliza.
You know?
Haya.
Nilikwambia tufanye.
Tunaweza piga kipindi hapa, si nilifanyia ukakataa.
Ndio.
But shida yako utaitext video.
Na
Hajamwambia.
Na ni joke.
Joke, joke.
Yeah. It's been amazing.
Joke guys. Been amazing. Quote of the day ama quote of the week kama uko nayo. Meme of the week. Pia unaweza plug audience yetu. By the way, pia plug in each and every episode kama you are into some series, movie ama ngoma ungependa wasikie, unaweza washow pia.
Yeah.
By the way, guys, hatujaongelea story ya events zina come up, by the way, guys.
Oh.
Wa plug.
Kuna reggae kesho.
Hiyo ni ya kesho. Episode haitakuwa ime air but
Munaweza i-air still, eh?
Yeah.
Some few hours.
Kuna time.
Kuna gani ingine? Kuna ya Lama, kuna Reggae
Reggae Revolution kesho.
Yeah.
Revolution kesho ya kina Mamu, kuna ya Lama, kuna Ndems Entertainment iko na MMP ako nayo
MM.
Yeah.
on Friday, right?
Yeah, talking of events, let me cut you short. Talking of events, but then tuko na pool party mbili.
Bana.
Why is this happening so often?
I don't know what's happening by the guys.
Like promoters
Qatar vitu zilifanya.
Like, you guys need to stop.
wanagonganisha events, man.
Kuna moja yenye ilianza kitambo, alafu tena msee amekuja akaanza
Alafu ingine ikaongezeka.
Na zote ni pool party bana.
ingine at the same day.
I feel like if we come up as content creators, because I feel like easy events zineko na content creators,
Ah.
Yeah.
people who are doing it as a lifestyle, as a job. I feel mnafaa tu mkuje pamoja, guys, and try and support each other such that ukiona huu msee ako na hii event, usikuje na yako unaekelea juu, like let's try and okay, at the same time support kila mtu.
Yeah. Yeah.
It's all about support in Doha.
Yeah.
If you don't support each other, then there's nowhere we are going.
Yeah.
Last time niliwaambia keki ni kubwa lakini kisu ni ndogo. So manze,
Promoters hapo ndio.
Mnaweza kula na mkono, wengine wanakula na mkono.
bana tuweke tu nini, let's be organized kiasi.
Yeah.
And I feel like the circle, like waseu party hapa Qatar, they're the same same people.
Same people.
Yeah.
Like unaweza jua tu kila mtu.
Kila mtu.
Kila mtu, sijui kama unanipata.
Kila mtu. And Ebu imagine if we are organized,
Yeah.
Ah.
one event iko hii siku.
One at a time.
So wote watakuja to your event.
Ah.
Then next time, weka yako,
Kila mtu atakuwa anakula kitu manze.
I feel like hii ni upuzi ya promoters kuwa na issues na promoters wengine.
kila mtu atakuwa na sisi.
Yeah, we
Juu kama hiyo alama last time ilikuwa fiti na kina Divan. Sasa the wakaweka ingine sasa mwingine akaona iko fiti like juu hao ilienda poa, sineke yangu ni wa distract. I make sense manzi. Like
Like every month lazima tu ziko collide. Sijui mbona.
yeah, like why do you have to collide with other people's events?
Na wiki ya kwanza, wiki ya pili hapo, I'm watching to save.
Yeah.
Eh? Mimi naziweka.
I make sense.
200 inunui shamba bwana.
Yeah.
200.
Wanaamua pige pige.
Nani atakula?
Kunywa hiyo pesa. Ndugu zako atapigania mali yako.
Anyway,
So it's been amazing. Keep on subscribing. Hit that subscribe button on Spotify. Follow us and give a rating.
yeah.
Hot and Juicy Podcast, all socials. Mapetco, all socials.
Beautiful Wambui.
Wambu unafanyanga aje? Hata mwambie watu tell something about yourself.
Yeah.
Kwanza nataka kujua what you, yeah.
What I do?
Yeah.
Oh, okay, guys, here Beautiful Wambui. I'm here Hot and Juicy Broadcast. Ile nilikuwa nimewaambia.
Yeah.
Always making it hot and juicy. Vile mumesikia discussion yetu.
Hot.
Come on. Yeah, ladies, please make sure you start with yourself, then other people will follow.
You follow.
You have to start with yourself so that you can attract other people.
Yeah.
Then don't forget to subscribe, share, comment, and I'm Kuze.
Yeah, na kama umefeel kuna kitu hatujaongea hapo hivi bado unaweza ingia hapo comment section bado watuambie tumekosea, like tumesema kitu vibaya ama maybe you can correct us still.
1K.
Ama
Yeah.
Yeah.
like hapo kuna comment section manze, ingia hapo, let's discuss manze, maybe next itakuwa better ama yeah. Anyway, I'm Kid Alfred kwa all socials manze, na Hot and Juicy Gang tuko na merchandise by the way zimetokea, zinakuja hood, zinakuja cup, like we have a lot of things coming up manze.
Mm-hmm.
This Juicy Nation tunataka tu.
Zinakuja cap, no cap.
It's hot.
Bana jo.
Umenipata?
Hot.
Ndio hiyo nimemove. Msikize ya Riafu bana.
Yeah.
Support your boys.
Bana, huyu Shinski bana, anajituma sana.
It's a wrap.
Yeah.
Yeah. Sir.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.